Maneno ya BabuTale kuhusiana na wimbo wa ZUWENA Diamond Platnumz kufanya vizuri dhidi ya Wakazi ambaye yeye amedisi kwamba wimbo wa ZUWENA haujafanya vizuri Afrika, kama ambavyo awali BabuTale alizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kupitia kile alichokiandika BabuTale kwamba na kingine ambacho hamkijui kwenye huu wimbo wa ZUWENA ni kwamba umerekodiwa miaka 4 iliyopita. Yaani mimi na wenzangu Mkubwa Fella, Sallam SK tumeusikiliza mpaka tukaukatia tamaa kuwa hautatoka. Niliwahi kumtafuta Ramatlea ili awe director wa wimbo na alikuwa tayari kabisa kuwa director. Tatizo lilikuwa kwa mwanamuziki mwenyewe, alidai kwamba muda wa wimbo kutoka ulikuwa bado. Na ikiwa tayari nitakwambia ili tuweze kuutoa wimbo huu boss. Basi mwezi mmoja nyuma akanambia kwamba huu ndio mwaka wa ZUWENA kutoka na nitaidirect mwenyewe bila mtu yeyote ile kuiongoza. Niliogopa sana kwa kuwa niliona wimbo umekaa sana ndani, na so ni kweli utafika kule ambako unataka tufike. Ghafla wimbo umefika na umekuwa mkubwa Afrika. Kuna cha kujifunza hapa. Kizuri ni kizuri hata ukifunike na gunia. Niwaibie siri moja. Bado zingine mbili nazo zilirekodiwa miaka 7 iliyopita, naamini zitapokelewa vizuri pia. ZUWENA ya Diamond Platnumz inafanya vyema ikiwa na siku 6 tu na takriban views milioni 5 na laki 1 kwa siku 6 tu. Kwa hiyo mahesabu ya haraka haraka ndani ya wiki moja itakuwa imetimiza views milioni 6. Jambo la heri, na kila ambacho alikiandika Wakazi kwamba oya ni mkubwa Afrika huu au ni nini? Nadhani ni mkubwa Afrika Mashariki tu. Sema wimbo mzuri haupo top 20 za other big African markets, Nigeria, Ghana, Congo, South Africa na nchi nyingine. Na nadhani pia tunahitaji tujue ni kwa nini wimbo huu unasema ni mkubwa Afrika. Watu wanahoji, lakini pia tupate muda tuyajenge haya BabuTale. Na kila ambacho alikiandika ACJ Salama Jabir kwamba I love it, story nzuri, tofauti. Master JTZ, what you have kuhusiana na nyimbo ya ZUWENA. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasupport kile alichokisema Wakazi, lakini mimi ninasimama na BabuTale kutokana na msimamo wake. ZUWENA ni wimbo ambao Diamond Platnumz mwanzoni hakutaka kuufanyia promo, aliuachia kama ambavyo aliuachia, lakini baada ya muda mfupi tu, masaa 11 ikamefikisha takriban views milioni 1 kwenye YouTube, lakini pia ikamefanya vizuri kwenye digital platform zote ambazo zinahusika na kuuza na kusambaza mziki. Na kutokana na maoni ya watu, kutokana na kile ambacho alikisema BabuTale baada ya kuonekana anataka kumshambulia Wakazi, watu wameandika kwamba kiukweli na bila kupepesa macho wala kupepesa maneno, idea ya Diamond Platnumz ilikuwa ni kubwa sana. Lakini ukijaribu kuangalia Diamond ambaye tumemzoea na yule ambaye alikuwepo miaka 10 iliyopita, sio huyo ambaye tunamuona leo. Kutukumbusha kule ambako alikuwa miaka 10 iliyopita ni kuishiwa na creativity. Tazama wasanii wakubwa kutoka Nigeria vile ambavyo wanafanya kwenye video zao, hakika wanaonesha ubunifu ambao unaendana na teknolojia ya sasa. Wimbo mkubwa Afrika kivipi? BabuTale, tunataka hoja ambazo zimenyoka. Tofauti na maroboti wa YouTube, nyimbo haijaingia kwenye charts zozote nje ya Afrika Mashariki. Bora hata YATAPITA ambayo ilifanya poa kwenye mataifa mbalimbali duniani, lakini all in all we know kwamba huyu ni msanii mkubwa Afrika Mashariki, sio Afrika. Na kwa hizi nyimbo hata nomination za Grammy tutasikia kwenye bomba. Huyu anaitwa Amsijo. Lakini kutokana na maoni ya BabuTale juu ya hiki ambacho amekizungumza kwamba wimbo wa ZUWENA ni mkubwa Afrika, lakini Wakazi naye kuja kudis na kupokea comment nyingi ambazo kuna upande ambao wamesupport Wakazi, lakini kuna upande ambao umeondoka na BabuTale. Lakini comment yako ni muhimu sana. Je, wewe unasupport kile ambacho amekisema BabuTale kwamba kizuri ni kizuri hata ukifunike na gunia kwamba kitaonekana au ni nini? Na kama unamsupport pia Wakazi ambaye anasema kwamba ZUWENA ni wimbo mkubwa Afrika Mashariki na sio wimbo mkubwa Afrika, comment yako pia ni ya muhimu sana hapa. Mimi naitwa Chance TZ Mr. OG, that's my name. Asante kwa muda wako. See you next time. Bye bye.